Basi ni mimi Mpokibuya Kamina Mwandagasia. Tuko na kina Isaya Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu, ndugu yangu Santiago kutoka huko kanda ya Ziwa na wengine wote ambao basi mmeenda kujumuika nasi katika kile ambacho kinafahamika kama kuenda kutafuta ukweli. Tusipotumia akili basi tutaumia. Hotuba ya Vladimir Putin inapaswa kuwa funzo kwa viongozi wengi sana duniani. Tusipotumia akili basi tutaendelea kunyanyasika na kuwategemea wao miaka mingine 500. Ni masikitiko makubwa ya kwamba bado mpaka leo bado 70% 80% tunategemea wazungu. Angali mito tunayo, angali ardhi tunayo, angali misitu tunayo, angali watu tunao, angali macho tunaona tunayo, angali masikio tunayo, angali hali halisi tunaona na utamu wa maendeleo tunauona, lakini kwa sababu tumeamua kuwa vipofu ama tumeamua kuwakumbatia wale ambao tunawaita colonial masters kwa faida ya matumbo yetu sisi wenyewe, kwa faida ya matumbo yetu na sio faida ya taifa kwa ujumla, tutaendelea kuteseka kwa kipindi kirefu sana. Kupambana na Marekani sio kazi ndogo. Hatumchukii Marekani, hatuwachukii wa Marekani, tunachukia mifumo yao ya. Tunachukia mifumo yao. Wakiacha ushetani, wakiacha mambo ya kukandamiza watu, kunyonya watu, kusaini mikataba ya ovyo ambayo inawafeva wao. Unasaini mkataba wa miaka 100, miaka 99, vizazi, kizazi kimoja, alafu 80%, 75%, 95% ya mkataba huo ambao umesaini nao kwenye madini labda, kwenye kilimo labda, kwenye biashara labda, faida kubwa inakwenda kwao, huku wewe unaishi maisha gani? Utaishi maisha gani wewe Mwafrika ambaye 90% ya mgodi wote anachukua mzungu, wakati madini ni ya kwako? Anakwambia oh, eti operation cost sina na nini. Lazima tuamke. Sio lazima tuamke wote. Sio lazima kila mtu basi awe na maarifa haya apate, hapana. Hata ukiamka pia lazima uwe na moyo wa kujituma. Sometimes, wakati mwingine pia hata kujitoa kafara. Isema Magufuli, nimesacrifice maisha yangu kwa sababu ya wanyonge. Hotuba ya Vladimir Putin. Na hii basi ni sehemu ya tatu ya Kulungwa, na hii ni sehemu ya tatu wanazengo ambao tumeamua kutafuta ukweli. Ninawashukuruni sana. Sasa tarehe 27 mwezi wa 3 mwaka 2022 na kurudi nyuma, niliwahi kuandika makala moja, niliwahi kuandika makala ya ukuu wa Mwafrika. Nilisema kwamba hakuna taifa duniani litakalodumu milele isipokuwa Kemet peke yake. Kemet, nazungumzia Misri ya kale. Nazungumzia Kemet ilikuwa ina ukubwa kutoka Misri mpaka Afrika Mashariki yote hii ilikuwa Kemet. Pale mto Nile ulipoanzia na pale mto Nile ulipoishia, yote ilikuwa ni Kemet. Miaka hiyo huku Tanzania kulikuwa hakuna watu. Nazungumzia miaka 4000 BCE, before the common era. Cha ajabu ni kwamba mambo yote haya hayafundishwi shuleni, hayafundishwi mavyuoni. Mzungu amekuja, Mrumi amekuja, Mgiriki amekuja, akaharibu na kuua misi. Ndio maana huwa nawaza hivi viongozi wa Afrika wao hawana uchungu? Hivi viongozi wa Afrika jamani, wao hawana uchungu ya kwamba tulitawaliwa miaka 500? Why don't they fasten development? Why don't they regain their culture? Why don't they speak the truth and stand with the truth? Ina maana nyinyi hamna uchungu viongozi wa Afrika. Miaka 500 tumetawaliwa, tukapata ule ambao unaitwa uhuru. Japo najua hatupo huru, lakini pia basi hata uhuru ambao mmepewa hamna uchungu wa kuleta maendeleo, hamna uchungu wa kuwa wabunifu. Yaani nawaza Afrika imechezewa sana. Unapomwona Putin anaongea unawaza kabisa huyu bwana, unaona Putin anaongea kwa hisia, anaongea kwa uchungu. Sio tu peke yake Putin, Inapaswa viongozi wote duniani kote Afrika, sana sana Afrika, msimame, msimamie ukweli, msimamie utu, msimamie haki. Najua hatuwezi kukua piwa, we cannot be pure, lakini angalau kwa asilimia fulani tuwe tumefika malengo fulani ambayo vizazi vyetu vijivunie kuwa Watanzania, vijivunie kuwa Waafrika, tujivunie kuwa watu weusi tulioshiba melanin. Sasa viongozi wetu na wao, Mungu awasaidie viongozi wetu. Mungu awape nguvu wale wote viongozi ambao angalau basi wanapambana, angalau basi wana uchungu wao, uchungu wa mtu mweusi, uchungu wa maendeleo. Mungu awasimamie wote hao. Nilisema kwamba katika ukuu wa Mwafrika ya kwamba taifa pekee ambalo liliweza kudumu kwa muda mrefu ilikuwa ni Kemet ya kale. Kemet ya kale ilikuwa ni kubwa kutoka bonde la Ufa, bonde la mto Naili mpaka Mashariki ya Kati. Kemet ambayo iliongozwa na mafarao zaidi ya 170. Kwa nini walidumu muda mrefu? Kwa nini Kemet ilikaa kileleni kwa miaka 6000? Kwa sababu mafarao ambao mnawatukana, mafarao ambao mmedanganywa kwamba eti mafarao ni makafiri. Mmedanganywa. Mmedanganywa na vitabu vyenu eti kama mafarao ni makafiri. Farao yupi ni kafiri? Wapi? Imeandikwa wapi? Wengi hamwafahamu mafarao. Mafarao waliishi katika maadili. Walifuata maadili, ndio maana Kemet ilidumu kwa miaka 6000. Waliishi katika kanuni, kanuni ambazo zilifuata haki. Ndivyo jinsi ilivyo, na huo ndio ukweli. Putin anaongea kwa hasira, anaongea kwa hisia, anaongea maneno matupu, point tupu, maneno ambayo yamejaa. Ukiyatafakari vizuri, ukiitafakari hotuba ya Putin, ndugu yangu Masudi Lugombana ananiambia kwamba Mpoki, hiyo hotuba ya Putin inafaa iandikwe kwenye vitabu. Imeshaandikwa ndugu yangu Lugombana, na itaandikwa milele, itasomwa milele. Hotuba za namna hii ni ngumu. Hotuba Putin anatuma ujumbe kwa viongozi wengine, nyie mlioko, anawaamsha nyie viongozi wengine mliolala. Mfumo wa kidola, mfumo wa dollarization umeyatesa mataifa mengi sana. Kitendo cha Marekani kutaka pesa yake ndio itumike ulimwenguni kote kumegharimu maisha ya watu, kumegharimu uchumi wa watu, kumegharimu hali kwa ujumla duniani kote. Kitendo cha Marekani kutaka pesa yake ndio itumike kote ulimwenguni kumegharimu maisha ya watu wengi sana. Maana kwa kufanya hivyo, Marekani amekuwa akiamua na kupanga namna ya kuendesha ulimwengu vile anavyotaka yeye. Baada ya Marekani pesa yake kutumika duniani kote, ndio alipoanza kutajirika na akawa baba wa dunia. Niliandika katika moja ya makala yangu ya kwamba katika jicho la tatu, Marekani hawezi kufanya dunia ifanye anavyotaka yeye miaka yote. Nyakati zimebadilika, viongozi wamebadilika, pia na wabishi duniani wameongezeka kama kina Vladimir Putin. Kitendo cha CIA kufichua siri zao wao wenyewe kila baada ya miaka 50, kitendo hicho kimeifanya dunia ifahamu unyama, uchafu, ushetani wa Marekani ambao umekuwa ukiharibu dunia. Kimefanya Marekani ionekane ni taifa la kishetani. Kitendo cha CIA kufichua siri kila baada ya miaka 50, tumefahamu Marekani, tumefahamu siri nyingi sana, tumefahamu mambo mengi sana ya ovyo. Na hapo hapo taifa ambalo halifati haki, halitendi haki kwa asilimia kubwa, kuanguka kwake kupo mlangoni kwake. Waafrika lazima tuamuke, tujifunze. Simaanishi muichukie Marekani, na maisha wa Afrika mujifunze, tusimame katika ya kwetu. Watu wao, Mpoki wewe unaongea vitu gani? Hotuba ya Vladimir Putin, na hii ni sehemu ya tatu wanazengo. Tunachambua hotuba ya Vladimir Putin. Kwa nini Putin anakuwa na misimamo? Kwa nini ameamua kuwa bedui mbele ya macho ya wengi?
Kumbe sio bedui. Putin ataandikwa miaka mingi na vitabu zaidi ya milioni 2, milioni 3. Hawatamuandika tu, lazima ataishi milele katika mioyo ya watu, kwa sababu anakwenda kubadilisha mfumo wa dunia. Urusi ikishindwa vita, Afrika nawaambieni Afrika, Urusi ikishindwa vita, wanakuja wale tena kwa njia nyingine kutawala upya Afrika. Tutashuhudia mapinduzi ambayo sio ya kawaida. Urusi akishindwa vita, Afrika mjiandae kisaikolojia. Na wakumbusha tena kama nilivyowakumbusha mwaka jana kwamba Urusi akishindwa vita, wa Afrika mujiandae kisaikolojia, kwa sababu wanakuja kutawala Afrika kwa nguvu zingine. Tutashuhudia mapinduzi ya kijeshi yasiyokwisha. Miaka 100 ya utawala wa dola ulimwenguni unafikia utamati. Miaka 100 ya utawala dola ya Kimarekani ulimwenguni unafikia tamati. Ndio maana nilipoandika ya kwamba dhama za Marekani zimekwisha, kuna watu hawakunielewa pia. Na nilipoandika juu ya Marekani taifa kubwa lenye nguvu duniani, kuna watu pia hawakunielewa. Ikumbuke tu ya kwamba mwaka 2018 Urusi na China na Irani walikaa kikao namna ya kuja na mfumo wa kibenki, na pia hawakuishia hapo tu, walikuja na mawazo kuja na pesa yao moja ambayo itatumika katika mambo yao kibiashara, na lengo kubwa ni kupambana na pesa ya manyang'au ambayo ni dola. Mfumo dola umekuwa ukilindwa mno na ulianzishwa na manyang'au. Mtu yoyote, kiongozi yoyote aliyekuja na wazo jipya juu ya kuipiku dola, kiongozi huyo alitengenezewa zengo, akapigwa, akauawa, akapinduliwa kama walivyomfanyia Muammar Colonel Gaddafi, ambao alikuja na pesa mpya ya gold dinario, pesa ambayo ingetumika Afrika ingekuwa ni mpinzani mkubwa wa dola ya Kimarekani ambayo imekuwa ikinyanyasa uchumi wa Afrika kwa kipindi kirefu. Ndio maana Putin anakuambia kwamba tutamaliza, wameanzisha, tutamaliza sisi. Hotuba ya Vladimir Putin inayodumu. Hotuba kuntu ya Vladimir Putin inayodumu. Sasa wanazengo wakulungwa, asiyejifunza na hatua. Unapokuwa kiongozi, nisema kwamba lazima uwe na maono ya muda mrefu. Kiongozi ambaye hana maono ataumiza watu sana. Kiongozi ambaye sio mzalendo ataumiza watu sana. Lazima uwe na maono. Hatumaanishi tujenge chuki na wana wa Marekani. Namaanisha kwamba lazima Waafrika tuamke. Urusi ameamka, anajiweza, ana jeshi kubwa, ana nguvu kubwa. Sisi huku basi tuamke, tuanze kidogo kidogo kujifunza katika ya kwetu. Hawa wenzetu ni ndugu zetu wazungu, hatuwezi kuishi nao kwa chuki, lakini tuwe nao makini. Amesema Putin ya kwamba watu wa Ukraine, amesema kwamba utawala wa Kiev ulicheza kwa muda tu. Utawala wa Kiev ulicheza kwa muda tu, kwa sababu Kiev hiyo hiyo, Ukraine hiyo hiyo imekuwa ikiongozwa na vibaraka, Marekani wana Petro Poroshenko kwa muda mrefu. Amesema Kiev imecheza kwa muda mrefu, ilifanya mauaji ya Warusi wengi Donbas, na kuwadhihaki Warusi wengi Donbas, na kuua utamaduni wa Donbas. Waliamini amani na wengi na kuvunja amani kwa Warusi walio wengi. Amesema watu wa Ukraine ni mateka wa utawala wa mabwana zao. Ukraine wamekuwa ni mateka, vibaraka wa Marekani, watumika pasina wao kujua. Amesema watu wa Ukraine wamekuwa ni mateka, maana ni kwamba wamesahau asili yao, wameamua kujitoa kafara kwa maslahi ya mabwana zao. Anaongea mtata huyu, jasusi wa zamani wa KGB huko Ulaya Mashariki, namzungumzia Vladimir Putin. Amesema Magharibi imetuma msaada wa zaidi ya dola bilioni 150 kama sio bilioni 200 kwa Kiev na kuipatia silaha ili kuidhoofisha Urusi. Shutuma dhidi ya Urusi ni kumfanya kila mtu asahau kile ambacho nchi za Magharibi zimefanya kwa kuingiza maeneo yote kwenye machafuko. Na ni kweli ulimwenguni kote ni machafuko. Syria machafuko, Iraki machafuko, Iran machafuko, Israeli machafuko, Duniani kote ni machafuko. Ukifuatilia nani ambaye ni mfadhili mkubwa wa haya machafuko, utagundua ni Marekani. Hotuba ya Putin. Na hii ni sehemu basi wanazengo, ni sehemu tu ya tatu. Ni mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasa, bado niko pale pale, nimekuja kwenu. Nimekuja kwenu ndugu zangu wana IBM Channel. Nimekuja kwenu mimi Mpoki Buya na Isaya Benson Mwakilembe na wengine wote wana MBM Channel na wengine wote mnaotufuatilia, ya kwamba tuko mbioni basi kufungua ofisi za wazalendo wa Kiafrika. Sisi wenyewe hatutaweza. Wanasema Waswahili ya kwamba ukitaka kufika mbali nenda mwenyewe, ukitaka kufika mbali zaidi basi nenda na wenzako. Tunawaalika kwamba tunaombeni mtusaidie, tunaomba msaada ama mchango ili tuweze kukamilisha ofisi yetu ya wazalendo wa Afrika. Tuweze kukamilisha ofisi ya wazalendo wa Afrika. Mwenye chochote, mwenye meza ya ofisi tunahitaji, mwenye mawazo pia tunahitaji, mwenye pesa tunahitaji, mwenye sijui kompyuta tunahitaji, mwenye sijui kitu chochote ambacho kinahitajika katika ofisi yoyote ile kubwa tunahitaji pia. Tuko mbioni wanazengo kukamilisha ofisi ya wazalendo wa Afrika. Tunaomba pia mtusapoti kama ambavyo mmekuwa mkitusapoti na kutuunga mkono kwa kipindi kirefu. Kwa hilo tunawashukuru na tutaendelea kuwashukuru kwa kipindi kirefu zaidi. Tunaomba mtu mwenye chochote atusapoti katika kwenda kufungua ofisi ya wazalendo wa Afrika. Niwashukuruni sana. Ni mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasa. Mwenye chochote, mwenye mawazo, mwenye maswali yoyote yale apige namba 0762155025. Namba hiyo hiyo pia kwa mtu yoyote mwenye kutaka kujiunga ndani ya grupu la Baba wa Kivita na Historia ya Dunia, anakaribishwa sana. Tupate maarifa, tubadilishe mawazo, kuepuka kuishi maisha ya michongo michongo, tukaishi maisha halisia zaidi. Asanteni sana Wakurungwa, asanteni sana na Mungu akapate kuwabariki.